My name is Gladness Shedrack Panga, a first year student at St. Teresa School of Nursing.
Tangu mwaka 2021, takribani miaka mitatu tangu kuanzishwa chuo cha Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kinachosimamiwa na masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro, kinachopatikana takribani kilomita 5 kutoka stendi ya Moshi mjini hadi kata ya Soweto, halmashauri ya Moshi mjini, mkoa wa Kilimanjaro, ndani ya hospitali teule ya St. Joseph. Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Catholic Moshi Online TV, ni matumaini yetu kabisa ubuheri wa afya. Basi karibu kwa uchache kabisa upate kukifahamu chuo hichi cha uuguzi na ukunga cha Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Mimi ni Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Gilbert Mushi, naye fundi mitambo ni Charles. Karibu tukukaribishe uwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho.
Kwa jina naitwa Sister Helen Kiliosudu, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya St. Joseph, na chuo chetu cha uuguzi cha St. Teresa vyote vinamilikiwa na shirika la Masista Bibi wa Kilimanjaro. Lengo la kuanzisha chuo ilikuwa kupunguza uhaba wa watumishi hususan wauguzi. Namna tunavyoshirikiana kati ya chuo na hospitali ni kwamba wale wanafunzi wanapata sehemu ya kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni faida, kwa sababu uwepo wa hospitali karibu, yani uwepo wa chuo ndani ya hospitali unawezesha wale wanafunzi kupata yale mafunzo kwa vitendo hata usiku. Kwa hiyo mwishoni tunategemea kwamba kwa ushirikiano wa pamoja wanafunzi hao wataweza kuwa ni product nzuri sana kwa baadaye. Ni tofauti na vyuo vingine ambavyo unakuta chuo kiko huku lakini hospitali iko huku. Kwa hiyo hata kwenda pengine ni usiku sio rahisi, lakini hapa unatoka tu jengo moja unaingia jengo la pili kujifunza. Masaa na kwa sababu hospitali inafanya kazi kwa masaa 24, pia inakuwa ni rahisi hata saa za darasani, saa za mtu binafsi kujifunza. Kwa hiyo ni wito kwa wanafunzi wote wanaotaka kujiunga na chuo chetu kwa mwaka wa 2023-2024, wanakaribishwa sana katika chuo chetu cha uuguzi cha St. Teresa ambacho ni chuo bora, kina walimu mahiri na kina eneo zuri la kujifunza, na watumishi ambao wapo katika hospitali ya St. Joseph watakaohusikana na wanafunzi wao katika mafunzo yao kwa vitendo, wana weledi na ujuzi wa kutosha. Hivyo ni mategemeo yetu kwamba hata wanafunzi watakaowatoa, watakaopita katika mikono yao watakuwa ni wanafunzi bora, watakao kuwa wauguzi bora, wakitoa huduma bora kwa wateja wetu kwa baadaye. Kingine ningependa tu kuwaambia wananchi wote kwamba wote wa dini zote, makabila yote, kwamba hospitali ya St. Joseph ni hospitali inayotoa huduma bora za kibingwa, za kawaida, vipimo vingi vinapatikana vya maabara karibu vyote na vya mionzi, tuna x-ray ya kisasa, ultrasound na wataalamu waliobobea. Kwa hiyo nawaalika pia wananchi wote kuja St. Joseph kupata huduma bora kwa ajili ya afya zao.
Before the whole needle is out, you turn it on the right side. You go again deep to the bottom.
Kwa majina naitwa Bridget Shirima, ni mwalimu muuguzi, na katika hiki chuo cha St. Teresa mimi ni mwalimu wa taaluma. Chuo chetu kilikuwa na malengo ya kujaribu kufundisha hawa wauguzi ili kuhakikisha tunazalisha wauguzi ambao wana taaluma ya juu sana na ambao wana weledi katika fani yetu ya uuguzi. Kwa hiyo shughuli kubwa hapa ni kujaribu kutafuta vile vifaa ambavyo vinatakiwa wanafunzi wavitumie wakati wanaposoma na pia kuwafundisha kwa vitendo. Tunajitahidi kuwafundisha kwa vitendo kwa sababu tuna vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia katika kuwaelekeza wanafunzi jinsi ya kutoa huduma kwa wagonjwa kwenye sehemu yetu ya maabara, na pia tunawafuata katika maeneo yao ya kazi na kuwafundisha kwa vitendo jinsi ya kutoa huduma kwa wagonjwa walioko wodini. Kwa kweli lengo letu ni kuhakikisha kwamba wauguzi wetu tutakaowatoa katika chuo hiki watakuwa ni wauguzi ambao watakuwa na soko kubwa, kwamba hata anapofika kwenye eneo lake la kazi mtu anajiuliza umesoma chuo gani? Na mara nyingine tupate watu wanaoomba kwamba tunaomba mwaka huu wanafunzi wenu wanaotoka mtupatie wanafunzi wauguzi ambao wataweza kwenda kutoa huduma ambayo ndio stahiki. Tunatumia njia mbalimbali ya vitabu, Na vifaa mbalimbali za kufundishia. Pia tunatumia internet services kiasi cha kwamba tunajaribu kutafuta hata wauguzi wengine katika nchi nyingine wanafanyaje, ili tuweze kuwa katika njia sahihi ambayo tunawafundisha wauguzi wetu watakaotoka katika chuo cha St. Teresa.
My name is Hope David Lema, a second year student at St. Teresa School of Nursing. St. Teresa School of Nursing is found within St. Joseph Hospital, Moshi, Kilimanjaro. It is a place where competent nurses and qualified nurses are mended, are taught. So it's a place where your goals can easily be reached and you can be a competent nurse. You can be a person who is a light to the world, to save lives, to bring people to life like children. So it's a nice place where you get exposed to various things, various nursing practices. So I encourage you to welcome, to bring your children, to bring your friends. It's a place where you can reach your goals easily. So warmly welcome.
But I just want to pass through them a little so that everybody can memorize before we go on with another thing. Kwa majina naitwa Christopher Mwamulenga, ni mkufunzi katika chuo cha uuguzi na ukunga cha St. Teresa hapa Moshi, na pia ni admission officer kwa maana ya afisa udahili wa chuo. Niko hapa kueleza kwa ufupi kwa nini jamii ya Watanzania inapaswa kukitazama chuo cha St. Teresa kama sehemu sahihi ya kuleta vijana au watoto. Kitu cha kwanza napenda mfahamu kwamba chuo chetu ni chuo ambacho kinasimamiwa na misingi ya kiimani, kwa maana ya ni chuo ambacho kiko chini ya taasisi ya Kanisa Katoliki. Lakini sio tu hiyo haitoshi, tunafuata miongozo ya Wizara ya Afya. Pamoja na suala la taaluma, tunatoa misingi ya mambo mbalimbali ambayo yanaweza kumfanya mwanafunzi au kijana anayetoka katika mafunzo katika chuo cha St. Teresa akawa mshindani katika soko la ajira la Tanzania. Tuna utaratibu ambao unamweka mwanafunzi katika mazingira bora sana ya kitaaluma, lakini tuna namna bora sana ya kuwalea vijana katika masuala ya kiimani, lakini kiafya kwa upande wa michezo. Tuna mwongozo na tuna ratiba ambazo kwa pamoja tunaweza kuunganisha mambo yote hayo yakatoa wauguzi na wakunga wa viwango vya juu, sio tu katika soko la ajira la Tanzania, lakini katika soko la ajira la kimataifa. Chuo cha Uuguzi na Ukunga cha Mtakatifu Teresa ni sehemu bora sana kwa mafunzo ya vijana wa kada ya afya kwa uuguzi na ukunga. Asante sana.
Kwa majina mimi naitwa Sister Paulina Edes Kimario, ni afisa muuguzi na pia ni mkufunzi katika chuo cha Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu kilichoko Soweto Moshi. Chuo chetu kimeanza mwaka 2021 na tulianza na wanafunzi 18 na chuo chetu kinazidi kukua siku hadi siku. Katika chuo chetu tunatoa mafunzo ya nadharia na mafunzo ya vitendo. Mafunzo ya vitendo tunafanyia katika hospitali teule ya Mtakatifu Joseph iliyoko hapa Soweto. Na katika chuo chetu tumepata mafanikio makubwa kwa sababu mwaka wa kwanza tuliofanya mitihani wanafunzi wote waliweza kufaulu kwa kiwango kikubwa, na pia tunaendelea kupokea wanafunzi wa aina zote, wa kiume na wa kike. Pia chuo chetu kinatoa hosteli kwa wale wanafunzi wanaopenda kulala chuoni, na pia kwa wale ambao wanaweza kuwa karibu nani walioko karibu na chuo wanaweza kulala nyumbani, lakini wanakuja shuleni kupata mafunzo. Tunakaribisha sana kwa wale wote wanaopenda maendeleo na wale wote wanaopenda kupata elimu iliyo bora kujiunga na chuo chetu ili tuweze kwenda kuhudumia taifa na kanisa kwa ujumla. Karibuni sana.
My name is Antigone Benedict Valerian, a first year student at St. Teresa School of Nursing. I'm here to share with you why St. Teresa School of Nursing and why do I choose to be a part of St. Teresa School of Nursing. St. Teresa School of Nursing is located at Moshi, Soweto, so is a very good School and college which can prepare a youth to become a productive for the community. And in our college, we have standard skills lab with all equipment which are necessary for the student to study in practical, but specifically good enough we are near the St. Joseph Hospital, where we can share the experience with the professional doctors and nurses and other medical field workers. So I would like to welcome you at St. Teresa School of Nursing for the best excellence, and not only to be the good nurse, but the quality who will be the one who save the community.
My name is Sister Walter Minja, belonging to the Sisters of Our Lady of Kilimanjaro. I am holding a Bachelor of Science in Nursing and also registered nurse by Tanzania Nurses and Midwives Council. Currently, I am the principal at St. Teresa School of Nursing. I'm glad to share with you about St. Teresa School of Nursing, which was operated 2021-2022. The school is owned and run by the Sisters of Our Lady of Kilimanjaro, which is located within the premises of St. Joseph Designated Hospital. The school was recognized by the Tanzania Nurses and Midwives Council, TNMC Board, December 2020 and full registered by National Council for Technical Education, NACTE, on 20 of April 2021 with registered number REG/HAS/227, with the capacity of enrolling of students from 50 to 100 nursing students at once. The nursing program is for 3 years, whereby the graduate nurses student will be granted a diploma certificate by NACTE, and upon passing the examination, the license examination, will be granted a nursing license. St. Teresa School of Nursing in academic year 2021-2022, we are able to recruit 18 students for the first time. We had 5 male and 13 females. The academic year 2022-2023, the number of students increased and the number went up to 33. So right now we have 2 year students, whereby the total number is 51. We are very glad that our program is going increasing. The range of number of the students from the beginning, we have 18, and then the following year we had a number increasing almost twice. So we can say that our program is increasing, it's going, it's good in enrolling the student. St. Teresa School of Nursing is welcome any candidate who completed education of secondary school, O level or A level, and passes the science courses, biology, chemistry, and physics with at least maximum minimum of D grade. And also those who have passed in English and mathematics also, we give them a priority because English will help them to manage the subject, because the nursing subject are always teaching in English.
And mathematics also will help in the calculation of medication by the time when they have to do some of the rate and also to calculate the dosage for the patients. We have a good environment. We have a good hostels. We have modern technology library, computer, and all kind of accessory which will help the student to be able to acquire the skill they need upon their graduation. St. Teresa, as I said, it within the St. Joseph Hospital, it will be added advantage for the nurses when they are the student when they go into the clinical. So it is very closer, and we know nurses, they need more practical so that they can manage their skills. So we take what we said, the theory and the practical, they go together. Without the practical, we cannot have a competent nurse. We have, without the theory, cannot also have a competentness. So join together as a CBET, competent-based training, we get a complete and competent nurses. Our school mission, we are to train nurses and midwives with the competence to deliver outstanding and holistic services to patients and to the community at any setting. Our vision, to be a nurse school that advances the science and heart of nursing and midwives through provision of excellence in innovative training, and to be leading and effective in responding to the healthcare challenges of the patients as well as the communities. Our core values, we have three core values, which is a competence, integrity, and compassion. Competency, we attain expertise, knowledge, and skills to successfully and efficiently perform the roles of our professions. Integrity, as we attaining, focusing on consistency to adhere to our code of honesty, accountabilities, and being high ethical standard to love of God and neighbors. Our compassion, the desire to alleviate others' distress through caring, empathy, and support. St. Teresa School of Nursing, we are thankfully for all who our friends, benefactors, and anyone who supported us through when we started to establish this program. Though it is still in the first stages, but we are really appreciative for anybody. And also we are welcome, we are continue to welcome you, anybody who will feel to continue to support us in order to achieve our goal. Our goal is to make sure we train the competent nurses who will be like a gear to Tanzanian healthy, the communities, to train the nurses who will work together and fight for the health of every Tanzanian to the maximum satisfactory. We still have, as in the beginning, we still have a lot of challenges, struggling to make sure our school is running in the high maximum. So again, welcome to continue to support us. Your support will also make our work to be easier and also our students to reach their dreams for themselves, for their family, and for Tanzania as general. Thank you very much, and God bless you.
Basi kwa uchache kabisa umepata kufahamu chuo hichi cha Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kinachopatikana hapa Soweto. Kutoka hapa katika chuo hichi hatuna la ziada. Ulikuwa nami Isaac Makoi. Nikusihi sana endelea kuwa karibu na Catholic Moshi Online TV kwa vipindi vinavyoendelea. Lakini basi usisahau kumleta yule umpendaye katika chuo hichi ili kujipatia basi mengi ambayo umetoka kuyasikia kutoka hapa. Ulikuwa nami Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Gilbert Mushi, naye fundi mitambo ni Chazi. Hatuna la ziada, tunakutakia kila laheri katika ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Tumsifu Yesu Kristo.